Basi hii ni part 2 ya bonge moja la mzigo na inakuja kama ifuatavyo. Basi ikichuma Obira kinakuja kwa huyu mshikaji wake, na Obira anamwambia huyu mshikaji ana shida ya pesa kinoma. Obira anahitaji maisha ya kifahari. Obira anahitaji kumtunza vizuri binti yake pamoja na mkewe. Basi huyu mshikaji anamwambia Obira atayaweza masharti, lakini Obira anasema ndiyo. Basi mshikaji akambeba Obira na anakuja kumleta kwenye hiki kikundi tayari kabisa Obira, ili Obira awe tajiri. Basi Obira anaulizwa yuko tayari kutoa kafara, na ikichuma Obira kinasema ndiyo. Na fulu mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingo TV. Guys, asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Basi usisahau kulike, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako, changia topic ya leo. Eti taja neno moja la Kiingereza ambalo huwa linatumika na watu wengi wasiojua Kiingereza. Taja neno moja la Kiingereza ambalo huwa linatumika na watu wengi wasiojua Kiingereza. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi mzigo wa filamu pale pale ulipoishia unakuja kuunga part 2. Haya, tuondoke mzee baba. Basi Obiora anakumbuka alivyokuja kwa hiki kikundi kujiunga ili apate utajiri, lakini Obiora basi anaulizwa ataweza kutoa kafara ya kifo. Mshikaji Obiora anamwambia huyu mkuu, kwani kufa kitu gani? Mimi sijali wala cha nini, mimi ninachotaka ni pesa. Na Obiora anasema ndiyo. Basi mkuu wa hiki kikundi akamwambia Obiora akishafika nyumbani ataona akaunti yake ya benki ina milioni 300, Obiora atatumiwa. Basi Obiora anakuja kurejea nyumbani. Basi mke wake na Obiora pamoja na binti yake wanashangaa sasa hivi wanahamia kwenye mjengo mmoja wa kifahari kinoma. Mke wake na Obiora anashangaa na mtoto wake na Obiora Kaima naye pia anashangaa kinoma. Basi wanafurahia baba ametajirika, ila hawajui baba utajiri katoa wapi. Basi unaambiwa Obiora anamwambia mke wake sasa hivi Obiora ameshafungua kampuni, Obiora anaishi maisha ya kifahari kinoma. Basi siku ambayo inafuata, huyu mshikaji wake Obiora ambaye alimpeleka Obiora kwenye kile kikundi, huyu mshikaji yeye ni mchungaji. Basi huyu mshikaji anamwambia Obiora yeye yupo kwenye kile kikundi kwa sababu huwa analala na maiti, na baada ya kufanya mapenzi na maiti, basi huyu mshikaji wake na Obiora akienda kanisani akihubiri watu wanamkubali kinoma. Halafu pia kanisani kwake anajaza watu kinoma, na anamwambia Obiora ajiandae kutoa sadaka. Na mara ghafla baadaye huyu mkuu anamtokea Obiora na anamwambia Obiora akamate hiki kitambaa, na Obiora kwa zile pesa ambazo alipewa na maisha mazuri ambayo kapewa, Obiora lazima amtoe kafara binti yake. Na basi huyu mchawi kampa hiki kitambaa, Obiora akamtoe kafara binti yake. Basi mshikaji Obiora, basi ikichuma Obiora kikiwa na huyu mshikaji wake kinashangaa kinoma, unaambiwa Obiora lazima amtoe kafara binti yake kwa huu utajiri ambao kaupata. Basi Obiora anaondoka na gari, baadaye anakuja kurudi, Obiora anawasa kinoma. Basi na baadaye binti yake Kaima amesharejea shule, lakini unaambiwa ikichuma Obiora hakitaki kumtoa kafara. Basi mara ghafla huyu mkuu wa wachawi anamtokea Obiora, anamwambia Obiora lazima amtoe kafara binti, lakini Obiora anasema yeye hakujua, alijua labda atajitoa kafara mwenyewe, lakini Obiora anasema hayupo tayari kumtoa kafara binti yake. Basi huyu mkuu wa wachawi anamwambia Obiora asipomtoa kafara binti yake ataona kitakachompata. Basi mshikaji wake na Obiora anakuja kumchana Obiora kwamba Obiora lazima atoe kafara, akigoma ataona. Basi Obiora analalamika kinoma, unaambiwa, na baadaye Obiora anakubali kutoa kafara. Akiwa na binti yake kwenye gari, ametoka kumbeba shule, anakamata hiki kitambaa anamwekea usoni, na binti yake na Obiora Kaima anakufa. Na hivi ndivyo Obiora anavotoa kafara. Basi akamkamata binti yake Kaima na akampa huyo mzee mchawi, na tayari Obiora ameshatoa kafara. Lakini Obiora anaumia kinoma, na baadaye anarejea nyumbani kwa mkewe. Mke wake na Obiora anamtafuta kinoma binti yake, lakini Obiora anajifanya hajui. Basi wanahangaika kinoma kumtafuta na Obiora anajifanya hajui, kumbe Obiora ndiyo kamtoa kafara, na mke wake na Obiora hajui kabisa, unaambiwa. Basi mshikaji Obiora anakuja kwenye hiki kikundi cha kutoa kafara, anamwambia huyu mkuu, wewe unamtoaje binti yangu kafara, ni bora hata ungenitoa mimi. Basi Obiora analalamika kinoma, unaambiwa. Obiora anamsingua kinoma huyu mkuu wa wachawi, na Obiora anamtukana kinoma, kwa nini kamtoa kafara binti yake. Basi huyu mkuu wa wachawi naye pia akamtoa kafara Obiora. Obiora anapigwa umoto na Obiora anapotea kwenye mazingira tatanishi kinoma. Sasa yote hii Obiora anakumbuka baada ya kupotea kwenye mazingira tatanishi, na sasa hivi Obiora yupo anatembea pande hizi huku, na siku zinaendelea kusonga mbele. Basi huku kwa mke wake na Obiora, mke wake na Obiora basi anamtafuta kinoma mme wake pamoja na mtoto wake, na mke wake anakuja kwa huyu mchungaji ili amsaidie kumrejeshea mmewe pamoja na mtoto wake. Basi hawa wachawi wanamchukia kinoma huyu mchungaji, wanakuja kumpiga moto huyu mchungaji, na mchungaji anasali kinoma, anajibu mapigo mzee baba. Basi mchungaji naye anawapelekea moto kinoma hawa wachawi. Basi huyu mchawi ambaye katumwa anataka kuja kumuua mke wake na Obiora, lakini huyu mtoto Kaima anajitokeza, na huyu mtoto Kaima anampelekea moto huyu mchawi, anamzuia huyu mchawi asimuue mama yake na Kaima. Basi huyu mchawi anakuja kutoa taarifa kwa mkuu wake kwamba nafsi ya mtoto Kaima imefufuka na hii nafsi inalipiza kisasi kwetu, tusimuue mke wake na Obiora, na hii nafsi inapigana na sisi. Basi huyu mkuu anasema kamkamate Kaima. Basi kweli nafsi ya Kaima inakamatwa na inakuja kuletwa kwa hawa wachawi, na mkuu wa wachawi anaipata hii nafsi ya Kaima. Na huyu ni yule mshikaji wake na Obiora aliyekuwa mchungaji tajiri. Huyu mshikaji sasa hivi amekuwa kama ana mapepo hivi, amekuwa kama kachanganyikiwa, na ndiyo yule ambaye alikuwa mtani kama nabii anawasaidia watu wanapona. Kumbe huyu mshikaji naye alikuwa ni mchungaji na alikuwa anajaza watu kinoma kanisani, kumbe naye alikuwa kwenye kile kikosi cha wachawi. Sasa wale wachawi wamemfanya mshikaji kuwa kama chizi mtani, ila mchizi anajifanya kama nabii, na alikuwa analala na maiti ili kujaza watu kanisani, na akihubiri kanisani watu wanamkubali kinoma, unaambiwa. Kumbe huyu jamaa pesa zake naye pia ni za kichawi, ni kama vile alichanganyikiwa. Basi leo ameitwa huyu mchungaji wa ukweli, anamwombea kinoma mshikaji ambaye alikuwa anajitia kama kichaa, ila nabii kule mtani. Leo kaitwa mchungaji wa ukweli, anamwombea kinoma huyu mshikaji wake na Obiora. Lakini sasa hivi amerejea kwa sawa na anamkumbatia mke wake. Basi baadaye huyu mshikaji baada ya kupona anakuja kwa huyu mchungaji, anamwambia huyu mchungaji, nimekuonya ondoka kwenye huu mji kwa sababu wewe mchungaji unatuharibia mambo yetu. Lakini huyu mchungaji anasema niko hapa kuharibu nguvu za giza. Na huyu mshikaji anamwambia huyu mchungaji, sasa utaona, ngoja tutakuonesha. Basi baadaye mchungaji anarejea nyumbani, lakini huyu mshikaji mchawi anamtokea tena mchungaji, ila mchungaji anampiga maombi kinoma huyu mshikaji, na huyu mshikaji anaumia kinoma. Sasa mke wake na huyu mshikaji haoni, anashangaa mbona huyu mshikaji kama vile anaumia, kumbe huyu mshikaji anapigana kinoma na mchungaji kiroho, na mke wake na mshikaji haoni. Basi huyu mshikaji amepigwa kinoma na mchungaji, na huyu mkuu wa wachawi anakuja kwa huyu mshikaji anamuongezea nguvu. Huyu mshikaji huwaga anajifanya kama vile ni mchungaji, na kanisani kwake anajaza watu kinoma. Kumbe huyu mshikaji ana nguvu za kichawi, huwa analala na maiti ili kujaza watu kanisani kwake, na akihubiri watu wanamkubali kinoma. Sasa leo kuna huyu dada anamuombea, lakini huyu dada amegundua kwamba huyu mchungaji, inaonekana huyu mchungaji ana nguvu za kawaida, na huyu dada akamgundua huyu mchungaji kwamba huyu mchungaji ni mchawi, na huyu dada akaondoka. Na basi huyu mchungaji baada ya kugundulika kuwa mchawi, huyu mchungaji ni kama vile ana data kinoma, huyu mchungaji ni kama vile anakuwa chisi alafu anakuwa genius. Na kumbe huyu mchungaji ndio yule mshikaji ambaye alikuwa ni kama chisi mtani, genius, anasaidia watu wanapona. Kumbe huyu mshikaji alikuwa ni mchungaji mchawi, na baadaye baada ya kuwa chisi amekuwa kama chisi huku mtani, anasaidia watu wanapona. Na sasa baadaye ameitwa mchungaji wa ukweli, anamwombea huyu mshikaji, na huyu mshikaji ndio anakuja kupona, anakuja kurejea kawaida. Basi huyu mshikaji anafunga safari, anakuja kwa mke wake na Obiora na anamwambia, mme wako aliyopotea pamoja na binti yako, leo nakuambia ukweli, mme wako alikuja kwenye kundi letu la uchawi ili apate utajiri, na mme wako tukamwambia mtoe kafara binti yako, basi akakubali, lakini baadaye akawa anagoma. Basi na mme wako naye tumemtoa kafara, na kuna mazingira yupo na hiyo sehemu we hauwezi kumuona. Basi mke wake na Obiora anaambiwa ukweli kuhusiana na mmewe na kikosi chake ambacho alijiunga, na mke wake na Obiora anakuja kwa huyu mchungaji wa ukweli, huyu mzee amsaidie, anamuomba kinoma huyu mzee. Sasa huyu aliyokuwa mshikaji wake na Obiora mchungaji, lakini naye pia mchawi, sasa hivi anajitia ameokoka ukweli na amekimbia hiki kikundi Cha wachawi. Lakini hiki kikundi cha wachawi kinamwambia huyu mchungaji, kinamdai kwa sababu huyu mchungaji alienda kujiunga na hawa wachawi ili apate ushawishi, na hawa wachawi wanamwambia huyu mshikaji wake na Obiora, roho yake na huyu mshikaji ni mali ya hawa wachawi. Basi huyu mkuu wa wachawi anampiga moto kinoma huyu mshikaji, kwa sababu sasa hivi huyu mshikaji anajitia kaokoka ukweli. Basi mkuu wa wachawi anampelekea moto kinoma huyu mshikaji ambaye alikuwa ni mchungaji wa kichawi na sasa hivi anajitia kaokoka ukweli. Basi wachawi wana mind kinoma, wanampelekea moto, wanamuona kama huyu mshikaji anawasaliti. Basi vita inakuwa ni kubwa kinoma kati ya wachungaji wa ukweli pamoja na wachawi. Sasa hapa nyumbani kwa mshikaji ambaye alikuwa mchungaji wa kichawi, mke wake anashangaa hamuoni mmewe, wanajiuliza na mlinzi, mme wake kaenda wapi tena? Kumbe mme wake alikuwa na vita na wale wachawi, na mara ghafla huyu hapa kasharejeshwa. Basi mke wake na huyu mshikaji anashangaa kinoma, na huyu mlinzi anashangaa kinoma. Basi mke wake anampa pole mmewe, kumbe mme wake kiroho ana vita kubwa na wale wachawi baada ya kukataa uchungaji wa kichawi na kurejea kuwa mtu wa kawaida. Na huku mkuu wa wachawi anaandaa kikosi, anasema anakiambia hiki kikosi kikamkamata yule mchungaji, yule mzee mchungaji wa ukweli ambaye anasaidia watu ili wamuoneshe show. Basi kikosi kinatumwa na huyu mchungaji wa ukweli, huyu mzee anapambana kinoma, anasali, lakini mara ghafla anakamatwa na wachawi, analetwa huku na wachawi wanahitaji kumuua, lakini mara ghafla mzee anapiga maombi kinoma, na huyu mchawi anakuja kujikuta baada ya kumuua mchungaji kamuua mchawi mwenzie, na baadaye huyu mchawi naye pia anakamata ibastola anajiua mwenyewe. Basi na huyu mzee mchungaji wa ukweli anakimbia na anamshukuru kinoma Mungu wa mbinguni kwa kumsaidia. Basi huku upande wa pili ni kwa Obiora. Obiora yupo hii sehemu baada ya kama kutolewa kafara, na Obiora yupo na huyu mwanamke Angela na tayari ameshamgea mimba. Sasa mara ghafla mke wake wa Obiora wa ukweli anamuona Obiora, na mara ghafla Obiora anatoweka na huyu dada Angela anadondoka. Basi Angela anachukuliwa na mke wake na Obiora. Basi huku upande wa pili kwa wachawi amebaki huyu mzee mchawi peke yake, vijana wake wote wameshauawa, na ile nafsi ya mtoto Kaima inapambana kinoma ili kumuua huyu mchawi. Na kumbe huyu mshikaji ambaye alikuwa ni mchungaji wa kichawi ameenda kutoa taarifa polisi juu ya mkuu wa wachawi mmoja, na basi polisi wanakuja kumkamata huyu mkuu wa wachawi. Basi huku kwa mke wake na Obiora, baada ya kumsaidia Angela, Angela anamshukuru sana huyu mke wake na Obiora, na Angela anampa hii barua mke wake na Obiora, na mke wake na Obiora anaisoma. Obiora anaeleza kila kitu kwamba Obiora alijiunga na moja kati ya kikundi cha wachawi na akamtoa kafara binti yake Kaima. Kwa hiyo Obiora pamoja na binti yake Kaima tayari wameshapoteza maisha, lakini maisha ya mke wake Obiora lazima yaendelee, na mke wake na Obiora ajiepushe na hizi mali, na hizi mali apewe huyu mlinzi, kwa sababu akizitumia mke wake na Obiora naye pia zitamuingiza kwenye matatizo, lakini huyu mlinzi kwa sababu ni mtubaki hazitakuwa na matatizo kwake. Basi kweli mlinzi anapewa barua na anafurahia kinoma, unaambiwa hizi mali zitakuwa ni zake. Na basi mlinzi anafurahia kinoma, na mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako. Eti ni neno gani la Kiingereza ambalo huwa linatumiwa na watu wengi kinoma wasiojua Kiingereza? Komenti ya kwanza anaitwa Safari Photo, anasema wasiojua Kiingereza wanatumia neno linaitwa I love you baby, ndio neno ambalo linatumika. Nimeipenda topic ya leo. Big up kwako brother Roboti, big time kwake Safari Photo. Na huyu anaitwa Justin anasema neno hero, na huyu anaitwa Paula Mario anasema yes, no pamoja na okay. Big time kwake Paula Mario. Na huyu anaitwa Nau Saudi anasema neno ambalo linatumika sana ni okay. Na huyu anaitwa Yasini anasema ni neno I love you, lakini pia ana comment yake nyingine anasema ni neno sorry. Na huyu anaitwa Esther anasema so much love kutoka nchini Kenya, neno ambalo linatumika sana ni okay. Na huyu anaitwa Siombwa kutoka nchini Kenya anasema hauna baya roboti, neno ambalo linatumika sana ni I love you. Big time kwake Siombwa. Na huyu anaitwa Fatuma anasema tu neno okay. Na huyu anaitwa Gilbert anasema neno I love you. Na huyu anaitwa Chuki Binafsi anasema ni neno I love you. Na huyu anaitwa Shabani anasema neno ambalo linatumika na watu wote ni neno okay. Na huyu anaitwa Joel anasema ni neno I love you. Na huyu anaitwa Loveness anasema ni neno I love you. Na huyu anaitwa Lion, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Visa anasema yes pamoja na no. Na huyu anaitwa Halima anasema hello. Na huyu anaitwa Yusufu anasema neno good. Na huyu anaitwa Halima anaweka tu hizo kopa pia. Na huyu anaitwa Mariam anasema nzuri jamani, ila roboti. Na huyu anaitwa Alia anasema mimi mwenyewe Namba 1, na huyu anaitwa Erasto anasema first, na hii ndiyo comment ya mwisho kwa siku ya leo. Lakini kama hujadondosha comment, embu niambie eti ni neno gani la Kiingereza ambalo linatumika na watu wengi kinoma wasiojua Kiingereza? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingo TV. Guys, asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Basi usisahau kulike, usisahau kusubscribe na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na tukutane kwenye next recap. Bye bye. I'm out here guys.